Mpango wa pili wa Mama Samia ni kuanzia kilimo cha kesho na leo na kesho. Waingereza wanasema BBT, inawezekana nisieleweke kwenye ma BBT ni kitu gani, lakini kilimo chenye tija cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji. Tulimleta Mheshimiwa Naibu Waziri wiki mbili zilizopita kuzindua mapinduzi ya kilimo hapa kwetu. Ninachotaka kuwaambia, mabonde yote yaliyopo kwenye jimbo letu yote takriban mabonde 27 tumeyaombea mradi wa programu ya kilimo cha umwagiliaji na pesa tumetengewa bilioni 12.37. Naomba tupige makofi kwa ajili ya kufanya utafiti na kuweka mpango wa kuanza kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo wananchi ambao mna mabonde yatakuja kufanywa tathmini ili yaoneshe ni zao gani yanafaa kwa kilimo hicho. Tulikuwa na changamoto za kwenye kilimo. Nataka nilete taarifa kwenu kwa sababu nimetoka bungeni. Na 80% ya Watanzania tulio wengi ni wakulima. Niwaeleze Mheshimiwa Rais ametazama upya kilimo chetu kwa kuongeza pesa nyingi sana kwa wakulima. Mwaka umetutengea fedha zaidi ya bilioni 970.8 kwa ajili ya sisi wakulima kuwa na kilimo cha tija. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ameweka mipango miwili. Mpango wa kwanza, kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo kwa wakati ikiwemo mbolea. Mwaka jana mlipata shida, nafahamu. Mlikuwa mnapata mbolea kutoka Katoro na wachache sana Chato mjini. Tulipomlilia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Bashe na timu yake, nikaenda nikamuomba, jiografia ya kwetu ni tofauti na maeneo mengine, nikawaomba tuchukulie mbolea kwenye kata zetu, nikapeleka orodha ya kata. Kwa hiyo mwaka huu wakulima wa Nyarutembo mtachukulia mbolea hapa hapa Nyarutembo kwenye kata yenu. Dr. Samia Suluhu Hassan we! Make watu walilalamika, waliumia sana. Kuna mahara mfuko wa mbolea wa kilo 50 ulikuwa unauzwa kwa 120,000. Mama amesema yaya, bei itakuwa kati ya 50,000 na 70,000 tu, kilo 50 za mbolea. Naomba tupigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wakulima tulime tena, tuanze mapema kwa sababu hali ya hewa haitabiriki.